Lakini mtaani wanasema kwamba ilikuwaje mpaka kuanza kuteka kale ka sample kwenye ngoma za Jinanda, kale ka saxophone ni kama ngoma fulani ya Burna Boy hivi, ilikuwaje ile studio?
Yeah, ujue cha kwanza mziki ni about inspiration. Hakuna mtu anaweza kufanya kitu pasipokuwa inspired. Yaani mziki vyote vitu tunavyofanya tumevikuta, hakuna kitu kipya kwenye mziki. Tukiongelea mfano swala la kusample kitu cha nani Burna Boy, tumesample ile melody yake, basi tumetumia katika chombo cha mziki. Sisi tumepiga saxophone. Sio, umeelewa? Ni kuwa inspired na kitu alichokifanya. Umeona bana? Na hicho ni kitu, ni moja ya nguzo ya muziki. Kwenye kutengeneza muziki hiyo ni nguzo mojawapo ambayo hata yeye Burna Boy anaitumia mara nyingi. Mfano, Burna Boy alishawahi kusample nyimbo ya Dully Sykes nakumbuka. Nachokiona mapenzi na madem kila nikienda wananiita. Yes, ni mfano wa sisi tulivyoweza kusample kitu chake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye muziki.
Lakini watu wanasema kwamba kama ni sampling inabidi iwe kuanzia miaka 50 hivi mpaka 40 huku juu. Au kuhisi kama inaweza kuleta shida yoyote?
Hiyo miaka 50 mpaka 40 tunaongelea ni kusample wimbo mzima. Yaani tuseme kila kitu kilichopigwa kwenye beats kingekuwa kinafanana na ile ya Burna Boy. Umeona eh. Kwa iko hivyo.
Na haya masuala ya sampling haileti shida labda kwenye copyright na au wasanii ambao mna sample kazi zao?
Na before yote inabidi uangalie hicho kitu. Kwa hiyo kwa sisi haikuleta shida ya copyright wala nini.
Kwa mpaka leo hakuna mtoto aliwacheki kuhusiana na hiyo issue.
Hakuna shida yoyote. Kwa sababu tulichokifanya sio kibaya. Na nzuri zaidi ni kwamba tumetengeneza kitu bora zaidi. Kwa maana yake tumeweza kuitengeneza legacy ya Burna Boy kuendelea kuwa nyimbo yake nzuri na ya kwetu nzuri. Ila in case tungetoa nyimbo yetu ingekuwa mbaya, tungekuwa tuna umaana wa kusample.
Okay. Kuna namna inaonekana labda ukisample ngoma za msanii wa nchi fulani kama Nigeria, inaonekana kama Bongo hatuna creativity. Yaani labda tumeishiwa hivi. Labda waelimishe wale ambao wana fikra hizo.
First of all ni tunaangalia sana soko liko wapi. Ukiangalia hata wa Nigeria na wenyewe wanaongoza sana kwa kusample pengine kuliko hata Bongo. Ukiangalia hata album za Burna Boy karibia zote nyimbo zake amesample. Sio, umeelewa? Kwa sample ni kitu cha kawaida sana kwenye muziki toka enzi hizo za kina Pac, za kina Biggie, enzi za kina, yani za wasanii wengi wa nyuma huko. Yani hiyo kitu ipo.
Kwa macho wajaribu kusema ni kwamba hata Diamond pia akiendelea kusample ngoma za Nigeria pia watu wasidoubt kuhusiana na hiyo.
Yeah, afu mbaya zaidi ni kwamba akisample anaua zaidi na wimbo wake unakuwa una take labda unachukua labda nafasi kubwa katika chat tofauti tofauti za nje za huko Nigeria na sehemu zingine. Kwa hiyo ni nzuri, yani ni namna gani tunaweza kuifanya tu game yetu ikakuwa basi. Cha msingi kuangalia ni hicho.
Okay. Okay, Bando ni msanii ambaye kwa sasa amekuja na staili yake binafsi na amepokelewa vizuri kwenye game. Kuna mambo ambayo yapo kwenye game mpaka sasa. Kuna utimu, kuna swala la timu hii, timu ile ambayo inaendelea kwenye game. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa ni timu inafanya mziki wetu uzidi kwenda mbali zaidi.
Sasa Na position mbili hapo naweza nikasimama.
Unakubaliana na hiyo?
Naweza nikasimama na ndio na hapana kwa sababu ya kitu kimoja. Kwenye ndio naweza nikakubaliana na kitu kimoja. Unajua saa zote ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Kwa hiyo inapokuwa upo kwenye competition lazima utapambana ili uwe mshindi kuliko mtu yule ambaye unashindana naye. Sio, umeelewa? Kwa hiyo team pia sometimes unaleta chachu ya maendeleo ya game na sometimes unarudisha nyuma kwa sababu ya umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia mfano watu wengi wanachukuliaga utimu mpaka kwenye vitu ambavyo havitakiwi kuleta utimu. Unaweza ukakuta labda kuna timu Kiba, timu Diamond, timu Sikonde, timu Bandu, timu nani. Lakini inapokuja kwenye swala la kupambania kitu cha taifa, yani in case labda Alikiba anashiriki tuzo ya nje, kuna mtu kwa sababu ni timu Diamond aweze kumpigia kura Alikiba. Na kati hicho kitu anaenda kuwakilisha kwa taifa zima, sio kwa timu Diamond wala kwa timu Alikiba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inaua game na inakuza game. Sio, umeelewa? Na hatujui tufanyaje sasa hapo ili tuue utimu au tuendeleze utimu. Kwa sababu vyote vina faida na hasara.
Sawa. Bando bana, jana BASATA wametambulisha kwamba kutakuwa tuna TMA kwa mara nyingine tena, usio bana. Nataka kusikia kauli yako kutoka hapa sasa hivi. Walipi la kusema kuelekea katika usiku wa tuzo za TMA, na walisema kwamba kutakuwa na event mbili. So kuna baadhi ya categories ambazo zitakuwa kwenye event ya kwanza na event ya pili, lakini pia kuna baadhi ya media kubwa kutoka nje ya nchi, au sio, zimekuwa partnership nao. Walipi la kuambia BASATA kwenye hilo?
First of all niwapongeze kwa sababu sanaa yetu inazidi kupiga hatua. Kwanza kuanzia kwenye swala la tuzo, tuzo hazikuwepo hapo nyuma juu. Kwa hiyo kuanzisha tuzo mpaka kuwa kila siku. Mwaka jana nafikiri kuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye swala la tuzo. Nimeona hata hili wameliongea kwa kulitatua.
Swala la mkwanja. Watu wengi walikuwa wanalalamika tuzo zimekuja bila mkwanja, si umeelewa? Hichi kimewala wasanii wengi na kuna wengine walikuwa wamegairisha kabisa kushiriki, si umeelewa? Lakini by the way ni za kwetu na hata zinapotokea zina changamoto, inabidi tuangalie namna ya kuzisolve, sio kuzikimbia, si umeelewa? Hongera zao kwanza BASATA kwa sababu wameleta kitu kipya kabisa kwenye industry yetu, hususan wa East Africa, kwa sababu hichi kitu wanachoenda kukifanya ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa East Africa. Si umeelewa? Kwa sisi kwa upande wetu tunazidi kuwa support na mimi kwa upande wangu binafsi nazidi kusupport BASATA kwa namna yoyote ile.
Wanamuziki ni wengi sana wa Bongo Flava. Bando 2024 anataka kuruka na kolabo tatu za nane na nane kutoka hapa Tanzania.
Nafikiri mbaya zaidi hata nisipoziongea tu ni kwamba mwaka huu mimi nitatoa collab kubwa tu. Na watu wengi huzidefine collaboration kubwa ni kufanya na msanii mkubwa. Lakini tumeona Sagodi hapo. Sagodi tumefanya na msanii mchanga kabisa from street Dawei, ambao watu wengi wamemjulia kupitia Sagodi, lakini wimbo ambao umekuwa mkubwa na umekuwa popular, kila mtu anaujua, si umeelewa? Kwa hiyo huwa na believe sana ukubwa wa collaboration au ukubwa wa wimbo ni wewe msanii unapoingia studio na kufikiria wimbo wako na utengenezaji. Umeona? Yeah.
Dulla Makabila bwana, last time aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hili nimekuuliza kwa sababu wewe ni Muislamu. Akadai kwamba bwana, mimi najua tupo kwenye mwezi mtukufu na tumekatazwa kufanya mambo yote ya shughuli za muziki. Lakini mimi kinachonijia ugumu ni kwamba nikiamka asubuhi show zinaingia nyingi sana. Watu wananipigia simu, bwana, kuna show milioni 10, milioni 15, na nakataa show, lakini nikiamka asubuhi mama watoto wananiambia bwana, tunahitaji pesa za futari. Sana kwa